Tutakwenda kuangalia, niseme kiundani, habari ya uraibu au changamoto ya uraibu, kimombo wanaita addiction. Kimsingi hili ni tatizo zito ambalo lipo kwenye ulimwengu, linawatesa watu wengi na linawatesa kimya kimya. Yaani kila mtu, kuna kauli moja hivyo wanasema, si ndio ile unakufa na tai shingoni, au nyingine wao wanasema unakufa kikondoo. Yaani kila mtu anajikuta kwamba anateseka na changamoto yake kiasi kwamba inawezekana kawa hawezi hata kushare na mtu, ni ya kwake yeye mwenyewe, anapambana nayo, anateseka nayo bila kujua ni kwa namna gani anaweza akatoka humo. Sasa kuna maswali ya msingi ambayo tutakwenda kuyajibu kwa siku ya leo kwa habari hii ya uraibu. Jambo la kwanza ambalo tutakwenda kuangalia, tutakwenda kuona uraibu ni nini. Kwa hiyo tutajifunza kwamba tunapozungumzia habari ya uraibu tunazungumzia kitu gani. Sambamba na hilo, tutaangalia makundi mbalimbali ya uraibu. Yako mengi kwa aina zake, kila mtu na uraibu wake. Sambamba na hilo, tutaangalia tofauti kati ya uraibu na tabia. Kuna tofauti kati ya tabia na nini?
Yes.
Kati ya tabia na uraibu. Lakini sambamba na hilo, tutakwenda kuangalia chanzo halisi cha uraibu. Yaani uraibu hasa unasababishwa na nini? Hayo ni maswali ya msingi ambayo tutakwenda kuyajibu kwa siku ya leo. Lakini sambamba ya hilo, swali lingine tutaenda kuangalia kwa nini kila mtu ana uraibu wake. Tutakwenda kuona huyu ana uraibu wa kahawa, huyu ana uraibu wa movie, kila mtu ana uraibu wake. Kwa nini kuna utofauti? Kwa nini wote tusiwe na uraibu wa kahawa? Tutakwenda kuona kuna nini nyuma ya pazia hapo. Lakini pia swali lingine tutakalo kwenda kulijibu, tutakwenda kuona kwa nini ni vigumu sana kuvunja uraibu. Tutakwenda kuona shida iko wapi. Yaani kile kitu ambacho umezoea kukifanya, inapofikia hatua sasa unahitaji kukiacha, inakuwa ni ngumu sana kukiacha kiasi kwamba kuna watu wamepambana na vitu wana miaka 10, 20, 30, miaka 40, anapambana kuacha na hadi leo hajafanikiwa. Shida iko wapi? Leo tutakwenda kuona kwa uzuri zaidi. Lakini sambamba na hilo, tutakwenda kuona inachukua muda gani kuvunja uraibu. Kwamba kile kitu ambacho nimekuwa nikifanya kwa miaka mingi sana, nimepambana, nimeshindwa, nimepambana. Sasa je, inaweza ikanichukua muda gani nikiamua hasa kuvunja huo uraibu hadi kukamilisha kabisa huo mpango wa kuvunja huo uraibu? Tutakwenda kuona pia. Lakini swali lingine ambalo tutakwenda kujibu, kwa nini tunakuwa waraibu zaidi kwenye mambo mabaya? Kiasi kwamba ukifuatilia, kama kuna mtu ana uraibu wa kusoma Biblia, hawa watu sijui kama wapo. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa asilimia kubwa mambo ambayo tumeingia kwenye uraibu yanatutesa hata tukatamani kuacha tukashindwa, utakuta ni mambo ambayo ni mabaya. Shida iko wapi? Kwa nini tumezama kwenye uraibu wa mambo yasiyofaa? Tutakwenda kujibu hilo pia. Lakini swali la mwisho tutakwenda kuona hatua za kuvunja huo uraibu. Kwa hiyo tuna maswali ya msingi karibia 9 kama sio 10. Sasa pale muda wetu utakapotuishia basi tutapiga kambi, lakini uzuri pia haya masomo yatapatikana YouTube. Kwa hiyo tutakapoishia hapo hapo tutaishia hapo, lakini mengine tutakwenda kumalizia, tutakutana nayo huko kwenye mitandao. Na hapa kama kuna timekeeper naomba akae vizuri ili nisije nikaenda mbali zaidi na pale ambapo napaswa kuishia. Sasa tunakwenda kuanza na swali letu la kwanza ambalo tumesema tunaangalia uraibu ni nini, kwamba tunapozungumzia uraibu tunazungumzia kitu gani? Kwa lugha rahisi, uraibu unaweza kusema ni hali ya kuwa tegemezi kwa kitu fulani ambacho umezoea kukifanya mara kwa mara na kwa muda mrefu, kiasi cha kushindwa kufanya vitu fulani au kushindwa kujisikia vizuri bila kufanya hicho kitu. Yaani kuna kitu ambacho umezoea kukifanya kiasi kwamba hadi umeingia kwenye hali ya kuwa tegemezi ya kwamba bila kufanya hicho kitu kuna mambo fulani kwenye maisha yako hayatakwenda. Hapo nyuma tulitolea mfano ya watu mbalimbali ambao yani bila kupata kikombe cha kahawa usiku, hiyo siku halali. Huo nao ni uraibu mmojawapo ya kwamba ameshaingia kwenye mazingira ya kuwa tegemezi. Kuna mtu ikipita siku hajaingia TikTok, Mnaweza mkabeba mkapeleka hospitali kwa kudhani ya kwamba ana shida kubwa sana, kumbe dawa yake tu ni kumpatia bando aingie huko. Lakini wakati mwingine watu wanakimbizana, yuko razi siku hiyo asile, ila apate bando aingie Instagram aone nani ameposti nini. Huo nao ni uraibu. Kwa hiyo ni mazoea ambayo yametupelekea kuingia kwenye hali ya sisi kuwa tegemezi kwa hivyo vitu, kiasi cha kushindwa kujisikia vizuri au kushindwa kufanya vitu fulani bila kupata hicho kitu kwanza. Sasa yako makundi mbalimbali ya huu uraibu kama ambavyo tumefafanua hapo nyuma. Kuna uraibu wa madawa ya kulevya. Wapo wengi ndugu jamaa na marafiki ambao wamezama katika pombe, bangi, tumbaku, caffeine na madawa mengine mbalimbali. Wapo wengine wamekuwa waraibu wa hizi tunaita nini, painkiller, madawa ya kuondoa maumivu. Wapo wengine kwamba akijisikia tu pop panado, akijisikia tu hata kama kuna shida nyingine, lakini yeye kimbio lake ni pale pale, na mara nyingi utakuta akifanya hivyo anajisikia vizuri, na kwa anajisikia vizuri basi anaendelea na unakuwa ndio mtindo wa maisha yake. Lakini mara atakapochukua uamuzi ya kwamba sasa nahitaji kuquit, nahitaji kuacha, inakuwa ni mtihani kiasi kwamba hiyo hali inamlazimu kuendelea kufanya hivyo vitu. Lakini sambamba na hilo kundi lingine, kuna uraibu wa ngono, na huu una makundi yake tofauti tofauti, upo kwa pande zote. Nishasikia story, kisa kimoja, ni story ya kweli. Kulikuwa kuna binti mmoja akawa anafanyiwa counseling, naye alikuwa ni mraibu. Yeye alikuwa ni mraibu kwenye hii kesi ya ngono, kiasi kwamba akawa anasema ya kwamba ikipita siku hajalala na wanaume kuanzia watano, hiyo siku kwake ni mbovu, yaani hiyo siku kwake haijaenda. Kwa hiyo ikawa ni mtindo wa maisha kiasi kwamba sasa hawezi kufanya vitu vingine vikaenda bila kwanza kukamilisha kile ambacho amekizoea. Kwa hiyo ni hiyo hali inamuendesha kwa namna hiyo. Lakini wapo vijana ambao wana changamoto tunaita kujichua, masturbation. Mmenielewa? Si ndio hivyo wapendwa? Hiyo nayo ni tatizo linawatesa wengi. Wameanza taratibu bila kujua, sasa wamezama kwenye hilo dimbwi. Inafika wakati mtu anatamani aweze kutoka, anajifunza kabisa kwamba hii kitu ina madhara fulani na madhara fulani, lakini kadri anavyopambana aweze kuchomoka ndivyo anavyoendelea kuzama zaidi katika hiyo changamoto. Hiyo yote ipo kwenye hilo kundi la ngono. Sambamba na hilo, kuna habari ya usagaji na ushoga. Hilo nalo ni tatizo lingine. Wapo watu wamezama kwenye huo uraibu kiasi kwamba kuna wengine sio kwamba hawajui kwamba hicho kitu ni kibaya, wanajua vizuri, sio kwamba hawataki kuacha, wanatamani sana kuacha, lakini kuacha imekuwa ni mtihani kwa sababu walishaingia huko wakaenda zaidi. Sasa wameingia kwenye hali ya kudhibitiwa na hiyo changamoto kiasi kwamba sasa ikitokea wakakosa nafasi ya kufanya hivyo vitu, maisha yao yanaonekana kuwa hayako salama. Sambamba na hilo, lipo tatizo lingine pia kwenye habari ya uraibu wa ngono. Hapo hapo inasemekana ya kwamba wako mabinti na wamama mbalimbali, unakuta sasa wale wako wengine wanasema mimi sina muda kabisa na wanaume, sina mpango na kuolewa, sina mpango na nini, lakini unakuta anasema hivyo, kumbe wanatembea na midoli yao yenye maumbo ya kiume kwenye mikoba yao, wameshazoea na ndio mtindo wa maisha yao. Inawezekana wakafika wakati wakawa wanatamani kwamba jamani, hichi kitu sio kizuri, lakini hawezi kuacha. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto nyingine. Lakini kuna rafiki yangu mmoja aishe kunisimulia, alikuwa na changamoto ya uraibu. Hasa yeye akawa ameshikwa kwenye habari ya kujichua ambayo nimesemea hapo nyuma, wanaita masturbation kitaalamu. Kwa lugha nyingine sio anahitaji, lakini naamini mmenielewa. Kiasi kwamba huyu jamaa ikafika wakati akawa ameoa yeye. Sasa kwa maelezo yake, nadhani message zake ninazo mpaka sasa hivi WhatsApp, lakini siwezi kumtaja, afu zuri hata hapa hayupo. Kiasi kwamba akawa anadai ya kwamba yani inafika wakati anamwacha mkewe ndani, sio, unanielewa? Anamwacha mkewe wapi? Ameoa, ana na mtoto, anamwacha mkewe ndani, yeye anaelekea huko anakoelekea kwa ajili ya kufanya hicho kitu. Na ikitokea akashindwa, hakukosa nafasi ya kufanya hicho kitu, hajisikii vizuri kabisa. Huyo ni mtu yupo kwenye wakati mgumu sana, anatamani kuondokana na hiyo changamoto, lakini inakuwa ni mtihani sana. Ni tatizo kubwa linawatesa wengi kama nilivyosema, na wanahitaji msaada wa karibu sana, bila kumsema vibaya, bila kumshutumu kwamba amefanya uzembe. Tutaona huko mbeleni kwenye hizo njia, nisiende huko. Lakini uraibu mwingine huko, uraibu wa vyombo vya habari. Kuna mtu ikipita siku hajaangalia Barbarossa, kwake hali ni mbaya. Kuna mtu ikipita siku hajaangalia ile nini, Ottoman, nalo ni tatizo. Lakini yako na mambo mengine kwenye vyombo vya habari, YouTube na maeneo mengine, wapo watu wenye changamoto za namna hiyo. Lakini upo uraibu wa vyakula pamoja na vinywaji. Kuna watu ikipita siku bila kusukumia energy, mnaweza mkabeba mkapeleka hospitali kwa kuzani ya kwamba ni mgonjwa, lakini kumbe shida amekosa nini? Kwamba hawezi kabisa, yani hadi apate energy ndipo aweze kujisikia vizuri. Lakini pia nilishangazwa sana wakati nafuatilia haya makundi, kukutana na hili kundi la ajabu sana. Kuna watu wana uraibu wa wivu, uraibu wa umbea na usengenyaji. Lipo hilo kundi nalo. Hata mimi nilicheka baada ya kukutana nalo. Yaani inafikia mtu ameingia kwenye hali ya kuwa mraibu kwa habari ya wivu, kiasi kwamba amezama kwa habari ya umbea na usengenyaji. Ikitokea ikipita siku hajakaa mahali na mtu fulani wakamsengenya mtu fulani, hiyo siku kwake inaonekana haijaenda, haina maana kabisa. Huo nao ni uraibu mwingine. Lakini yako na makundi mengine mengi zaidi kwa habari hii ya uraibu. Sasa nilisema ya kwamba hapo tayari hapo tushajibu swali la pili, makundi ya uraibu. Tunakwenda la tatu. Kuna tofauti gani kati ya uraibu na tabia? Kuna kauli moja huwa anasema mazoea hujenga tabia. Sawa sawa wapendwa. Lakini tukirudi pia kwenye uraibu tumesema ya kwamba ni vile vitu ambavyo tumezoea kuvifanya kiasi cha kuingia kwenye hali ya sisi kuwa tegemezi kwa hivyo vitu. Si ndio hivyo wapendwa? Sasa tabia ni mazoea, lakini uraibu nao umetokana na nini? Na mazoea. Utofauti unakuja wapi? Kwenye tabia unajikuta wewe yani hauko tegemezi kwa hicho kitu, lakini kwenye uraibu ni mazoea ambayo umeingia kwenye hali ya kuwa tegemezi, ya kwamba bila kupata hicho kitu siku yako wewe haiendi sawa. Sasa chanzo cha uraibu ni kipi? Nakwenda kujibu swali la nne. Tunaendelea kwenye yale maswali ambayo niliwaambia mwanzo. Nina spidi kidogo kwa sababu muda wangu ni mchache sana. Chanzo cha uraibu hasa ni mazoea. Nini wapendwa? Tunarudi pale pale. Kuna fungu moja Biblia inatuambia kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote unaofanyaje? Kuliko vyote ulindavyo. Kuna vitu vya msingi sana tutaona hapo mbele. Sasa yako mazoea mbalimbali ambayo tuliyaanza taratibu, yani tulianza kama utani. Inawezekana ukaanza kitu au ukafanya kitu kwa lengo aidha la kukwepa maumivu fulani au la kukwepa hali fulani isiyo sawa. Nikupe mfano rahisi. Kuna watu wameanza kutumia vitu fulani wakiamini ya kwamba vitanisaidia kuondoa msongo wa mawazo. Mfano, kuna watu walianza kutumia pombe, bia, baada ya kuona mambo ni mengi kwenye ndoa, akaona sasa mke wangu atakuwa bia na yule wa nyumbani atakuwa side chick. Alianza taratibu akiamini ya kwamba ndipo anakwenda kupata solution, na inawezekana ya kwamba kwa hatua ya kwanza alipoitumia akajisikia vizuri, akaendelea tena. Kuna swali tutakwenda kujibu hapo mbele. Kwa hiyo chanzo halisi cha uraibu ni mazoea ambayo sasa tumejikuta tukifanya kwa lengo ya kukwepa maumivu fulani au hali fulani isiyo ya kawaida. Tunafanya hivyo ili angalau kujisikia tuko vizuri. Mfano mwingine kama huo ambao nimetolea mwanzo kwa habari ya usingizi, ya kwamba ninakosa usingizi, sasa nawaza ili nipate usingizi, hebu ngoja nijaribu kunywa kahawa. Na unafanya hivyo ukiamini ya kwamba hii nakunywa kwa leo tu kwa sababu nimejisikia hivi. Lakini unapokunywa kwa leo tu, kuna vitu tutakwenda kuona hapo mbele pia, ndipo utakapoingia kwenye hali ya kujikuta unataka tena, unataka tena, na matokeo yake sasa unaingia kwenye hali ya wewe kuwa controlled na hiyo kahawa badala ya wewe kuicontrol hiyo kahawa.
Kwa mechanism fulani nikaa nimeiweka hapo. Anyway, ngoja tuone kwa ufupi inatokeaje. Kwenye ubongo au kwenye akili kuna vitu fulani huwa tunaviita, sema imegawanyika katika makundi mawili. Kimombo wanaita kuna conscious mind na subconscious mind. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kuna hivi, mind ni ubongo, ni akili eh? Watu wa Mungu, mind ni ubongo, ni akili? Huku nimeambiwa ubongo, huku mnasemaje? Na akili. Exactly. Mind ni akili. Sasa wapenda. Anyway, akili na ubongo pia havitofautiani sana. Tunapozungumzia akili kwa asilimia kubwa tunazungumzia application ya ubongo. Sawa sawa wapendwa, eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havitofautiani sana. Sasa kwenye akili sasa imegawanyika. Kuna niseme akili ambayo inahusika na kudhibiti matendo yaliyo ya hiari, ambayo hii kwa lugha rahisi inaweza kusema kama ni conscious, kwamba yani ni vile vitu ambavyo unavifanya ukiwa na ufahamu wako kwamba navifanya kwa kuamua mimi mwenyewe na nina uwezo wa kujizuia nisifanye. Ngoja nikupe mfano mdogo rahisi. Fumba macho hapo ulipo. Basi fumbua. Haya, na kuhamisha kidogo hapo hapo ulipo. Usimamishe moyo wako, mwambie uache kudunda. Nani amefanikiwa atupungie hapo? Jamani, hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kusimamisha moyo wake. Hapo utakuwa umegundua ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya, yani viko kwenye udhibiti wako, kama hiyo ya kufumba macho au kutofumba nini macho. Lakini tumeona hiyo ishu nyingine ya kusimamisha nini, kusimamisha moyo, ambayo wote tumeshindwa, ambayo hiyo iko nje ya udhibiti, ambao sasa haya matendo ya mfano moyo pamoja na mapafu vipo na viungo vingine, yenyewe kwa asilimia kubwa yanadhibitiwa, naweza kusema, na sehemu ya ubongo inayohusika na matendo yasiyo ya nini, matendo yasiyo ya hiari. Sasa unapokuwa unafanya hicho kitu leo ukafanya, kesho ukakirudia, kesho kutwa ukakirudia, inafika wakati ubongo unakiingiza hichi kitu kwenye subconscious mind, na kitakapoingia huko, inafika wakati kitakulazimu kufanya hata kama wewe hauko tayari kufanya. Mfano mwingine huu rahisi, kuna watu huwa wanatumia visimu vibatani hivi na ni mafundi kweli wa kuchati, kiasi kwamba inawezekana akashika simu yake hivi vibatani ikawa huku na yeye ameangalia huku, na akaandika message ndefu tena kwa haraka haraka, kwacha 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 kwacha, bila kuangalia, na akawa na uhakika ya kwamba hapa nimekosea, akawa na uhakika ya kwamba yani nilichokiandika ni sahihi kile kile, na hata ukifuatilia utakuta hajakosea hata kidogo, kwamba palipo na K kabonyeza K, palipo na X kabonyeza X, lakini hakuwa ameangalia kwenye nini. Ni hayo, narudi kwenye mazoea. Kwa hiyo hicho kitu utakapozoea kikaingia kwenye subconscious mind, kikawa sehemu ya maisha yako, itafika wakati sasa kila utakapojisikia hali ya tofauti, ubongo, ile sehemu ya subconscious mind itakukumbusha, blaza, kuna siku ulijisikia hali hii hii, lakini ulipojisikia hali hii ya tofauti ulitumia bangi, na ulipotumia bangi ukajisikia vizuri. Kwa hiyo wazo linalokuja moja kwa moja hapo ya kwamba blaza, nenda kachukue tena kete ya bangi uitumie kidogo, kachukue tena energy uipige kidogo, ili uendelee kujisikia nini, ili uendelee kujisikia vizuri. Lakini swali lingine tuliuliza, kwa nini kila mtu ana uraibu wake? Kimsingi ili mimi nijibu kwa ufupi tu, kila mtu ana uraibu wake kwa sababu Yakobo 1 fungu la 4 anasema ya kwamba kila mtu anajaribiwa na tamaa yake yeye mwenyewe, na hapo ndipo utakapokuta ya kwamba huyu ana uraibu wa hiki na huyu ana uraibu wa hiki. Pale pale aliposhinda Yusufu ndo pale pale alipoanguka nani? Daudi. Sawa sawa wapendwa, eh? Kwa hiyo kila mtu ana uraibu wake, huyu wa movie, huyu wa pombe, huyu wa TikTok, huyu wa Instagram.
kulingana na tamaa yake ilipo, kama Yakobo 1 anavyotuambia kwamba kila mtu hujaribiwa na tamaa yake. Kwa hiyo shauku yako ya ndani ilipo hasa, mara nyingi ndipo ambapo huwa tunazama kwenye huo uraibu, na hapo kwa asilimia kubwa huwa inategemeana sana na kiwango fulani cha homoni kinachoitwa dopamine, ambacho chenyewe kinahusika zaidi na habari ya kujisikia furaha au habari ya kujisikia uko sawa. Kwa hiyo unapotumia hicho kitu inategemeana. Ikiwa hicho kiwango cha homoni hiyo ya dopamine ambayo nimeisema itamwagwa kwa wingi na ukajisikia furaha zaidi, hicho kitu ambacho umekitumia rekodi zake zinatunzwa kichwani, kiasi kwamba sasa utakapojisikia tena hali ya tofauti utakumbushwa kwamba kuna kitu fulani ulikifanya nikajisikia niko vizuri zaidi. Na ndiyo maana inaweza ukawa una stress na ukajaribu kutumia njia tofauti tofauti. Ya kwanza aidha kunywa gongo, lakini ikashindwa kufanya kazi, lakini baadaye ukajaribu labda njia nyingine, huenda ikashindwa kufanya kazi. Unaweza ukajaribu karibia 5, alafu ukashangaa ya 6 ya 7 ndio ikaja ikakufiti zaidi na ukajikuta unazama kwenye hiyo. Shida iko wapi? Ndio hiyo, kila mtu anajaribiwa na tamaa yake, lakini hasa hasa kiwango cha hiyo homoni ya dopamine ambayo inamwaga, ambayo mwisho wake inakufanya ujisikie furaha zaidi. Kwa ni hivyo, kwa ni kwa mtu ambaye tamaa yake iko hasa kwenye ngono, huyu si wa kumjaribu kumtega. Ukimtega tu umeisha. Lakini kwa mtu ambaye uraibu wake upo kwenye ulevi, huyu hata akiona kizibo cha bia anachanganyikiwa. Hata akiona tu chupa ya bia alikutana nayo barabarani, hata kama alikuwa na mpango wa kuacha kabisa uraibu, huyu mtu anavurugwa na atakwenda kuitafuta hiyo bia ilipo. Kwa hiyo kila mtu ana udhaifu wake kulingana na tamaa yake ilipo. Swali lingine ambalo tuliuliza mwanzo, kwa nini ni ngumu kuvunja uraibu? Kwa nini ni ngumu sana kuvunja uraibu? Hapa nina sababu tatu za msingi. Sababu ya kwanza, kuna kitu kitaalamu wanazungumzia habari ya neural pathways, ambayo hii inaweza nikaisemea ni taarifa zinazorekodiwa kwenye ubongo, ambapo sasa kwa mara ya kwanza unapofanya hicho kitu zile taarifa zinarekodiwa. Mara ya pili unaporudia, ile sehemu ya hizo taarifa inaendelea kuimarika zaidi. Nijaribu kuweka mfano rahisi ambao unaweza ukaeleweka kwa wepesi zaidi. Chukulia ni msitu au chukulia ni mahali ambapo hapana njia. Sasa akaanza mtu mmoja kukatiza kwenye hilo eneo, sawa sawa. Kwa hatua ya kwanza ulikuwa ni msitu, lakini baadaye tunaona mwinjilisti ndio unaamaanisha muda huu umekata. Okay, nashukuru sana. Naam? Nashukuru sana, ameniongeza 10. 10 ni nyingi, naamini nitafika mbali. Sasa chukulia ni msitu. Kwa mara ya kwanza mtu anapotembea kwenye ile eneo kuna kanjia kanatengenezeka, si ndio hivyo wapendwa? Kanakuwa kadogo sana, lakini kadri watu wanavyoendelea kupita pale ndipo ile njia inaendelea kutanuka zaidi. Sawa sawa, inaendelea kutanuka kiasi kwamba sasa hata unapokuja kuchukua uamuzi labda wa kuanza kuiziba ile njia, kiasi kwamba tuseme hali ya kujiziba yenyewe itaanza kujiziba yenyewe taratibu. Sasa kitendo cha ameanza kupita mtu wa kwanza, wa pili, wakapita 10, wakapita 30, wakatengeneza barabara, hiyo ndio inazungumzia habari ya hizo neural pathways. Seme kama vinjia fulani ambavyo vipo kichwani kwa habari ya kuhifadhi hizo taarifa. Kwa hiyo unapoingiza taarifa kwa mara ya kwanza, taarifa zinatunzwa. Unapoongeza, ile sehemu inaimarika zaidi, taarifa zinaendelea kujaa zaidi, zinaimarika zaidi, kiasi kwamba hata unapohitaji kuvunja pia itakuhitaji uvunje taratibu, lakini kwa uhakika. Lakini sababu nyingine, kuna kitu wanaita pressure traps, au kwa lugha nyingine naweza kusema huwa kuna ule msukumo mzito ambao mtu unaupata ya kwamba nina uraibu, ninapohitaji kuvunja huu uraibu nakutana na nguvu kubwa sana ambayo inanisukuma niweze kurudi kwenye nini? Kwenye uraibu. Mimi sipendi, lakini kuna nguvu ambayo iko nje ya ufahamu wangu inanisukuma nirudi Kwenye uraibu. Hiyo nguvu nayo ndiyo sababu nyingine inayopelekea kuwa ni changamoto sana kuvunja huo uraibu. Lakini tatizo lingine au sababu nyingine ni hali ya kutojisikia vizuri mara pale unapoamua kuacha hicho kitu ambacho umezoea kukifanya. Hiyo nayo ni changamoto nyingine. Na mara nyingi inapotokea kwamba haujisikii vizuri kuacha, wengi huwa tunaendelea. Kwa nini? Kwa sababu tunapenda, vijana wanasema kamseleleko, yaani tunapenda kupita ile njia iliyopana, ili hali Mungu anatuambia ya kwamba tunapaswa kuiendea njia iliyo nini? Njia iliyo nyembamba, kwamba pale ambapo wewe unaona pagumu, lakini kitu unachokifanya hakifai, unapaswa kusimama licha ya kwamba ni pagumu, usonge mbele, kwa maana hiyo njia nyembamba uliyoamua kuiendea ndiyo njia ambayo Mungu amekwambia unapaswa kuiendea, na haupaswi kurudi kwenye kamseleleko, kwa sababu huku mambo ni rahisi. Kwa hiyo ni heri tukajifunza kupita njia nyembamba ambayo mwisho wake huwa ni mzuri siku zote, kuliko kuendea njia ambayo inaonekana kuwa ni nyepesi, inaonekana kuwa inatufaa zaidi, ambayo mwisho wake ni matatizo makubwa zaidi. Sambamba na hilo, Wagalatia 6:9 anasema kamwe tusichoke kutenda yale yaliyo nini wapendwa? Yale yaliyo mema ndiyo ambayo tunapaswa kuyatenda siku zote. Yale ambayo ni mabaya tunapaswa kuyaepuka kwa namna iwayo yeyote. Kwa hizo ni tunaweza kusema ni sababu tatu za msingi ambazo zinafanya iwe changamoto sana kuvunja uraibu. Swali lingine ambalo tuliuliza, inachukua muda gani kuvunja uraibu? Majibu pia haraka haraka. Unapoacha hicho kitu kuanzia kwa muda wa siku 21 hadi siku 90, ukifanikiwa hivyo upo kwenye mwelekeo mzuri. Tafiti ambazo zimefanyika zinaonyesha kwamba kuanzia hizo siku 90 kwa sehemu fulani zinatosha kuufanya mwili ujiriseti, kufuta zile kumbukumbu zisizofaa kwa hizo siku ngapi? Siku 90. Lakini hata hivyo bado wataalamu wanashauri ya kwamba hatupaswi kuchora mstari ya kwamba siku 90 zinatosha kabisa kuvunja nini? Kuvunja uraibu, kwa sababu uraibu ni adui wa maisha yako yote, na mapambano ya kuvunja huo uraibu yanapaswa kuwa ni mapambano ya kudumu. Kwa sababu unaweza ukasema ya kwamba nimemaliza siku 90, sasa hivi niko sawa, nikawa labda mlevi, siwezi kunywa pombe tena. Na kuhakikishia siku utakayokutana na kizibo, siku utakayokutana na marafiki zako uliokuwa unapiga nao gambe, ukakatiza baa ukawaona wajamaa wamekaa pale, utarudi. Na ukishaanza mara moja tena pap, utataka bia 5 kwa siku ili mambo yaweze kwenda. Swali la 8, uraibu kwa mambo mabaya tu. Kwa nini? Kwa nini tusiwe waraibu kwa mambo yaliyo mema? Kuna mahali nilikuta hii kauli wanasema ya kwamba bad are strong, kwamba yale mambo yasiyofaa, yale mambo mabaya kwa sehemu fulani kwenye huu ulimwengu tuliopo sasa hivi yameonekana kuwa yana nguvu sana, na hata hivyo ukiuangalia ulimwengu wenyewe namna ulivyo, unatuletea maovu mengi sana kwa sura ya uzuri, kwamba kuna maovu mengi yanayopitishwa mbele yetu ambayo yanakuja katika mtazamo ya kwamba ni kama mambo yanayofaa, ni kama mambo mazuri, na hayo mambo yamekuwa na nguvu sana kwa kuwa tunayaona mazuri kwa wakati huo, lakini mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo maovu yanaonekana kuwa mengi sana kiasi kwamba kila siku katika maisha yetu mawazo mabovu, mambo mabovu, mambo yasiyofaa ndiyo ambayo tunakutana nayo kila kona kulingana na huu ulimwengu ambao tuko nao. Ushauri wa ajabu ajabu tunakutana nao kila mahali, na ni sababu mojawapo ambayo inapelekea kuingia kwenye hali ya kuwa raibu kwenye mambo yasiyofaa, tukiyatazama ya kwamba ni mazuri, ili hali mwisho wake ni uangamivu mkubwa. Sasa nawezaje kuvunja uraibu? Nadhani hapa ikiwa ni sehemu ya kutumia muda, nilitamani kutumia muda zaidi hapa, lakini nina imani watu wa Mungu tutakwenda kwa uzuri zaidi kwa hizi kama dakika 3-4 zilizobaki, na tutakamilisha hichi kitu kwa usalama zaidi. Hatua ya kwanza ya kuvunja uraibu ni hii: azimia kwa moyo wako wote kuacha uraibu. Mshirikishe Mungu Kwa kutazama zaidi madhara au matokeo ya uraibu. Kwa hiyo ifike wakati uamue mwenyewe ya kwamba sasa tangasi imetosha jangwani, nahitaji kuanza maisha mapya. Usiamue tu wewe mwenyewe, kaa vizuri na Mungu wako, kaa uyajenge na Mungu, mwambie Baba, nimeteseka sana kwa hili jambo, unajua vizuri shauku yangu ya ndani ninavyotamani kuacha, lakini mapambano yangu siku zote yameishia kwenye utupu. Mwambie Baba, sasa nimeamua, nahitaji kusimama tena. Na wewe uadhimie kweli ya kwamba imetosha kutembea jangwani, nahitaji kuanza upya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Jambo la pili, hatua ya pili ya kufuata, tenga siku maalum kwa ajili ya kuacha uraibu. Yaani kile kitu ambacho umezoea, useme kwamba yaani umekurupuka tu from nowhere kwamba sasa hivi nahitaji kuacha uraibu leo, kasema leo utaacha, na kuhakikishia nakupa masaa mawili tu utarudi pale pale ulipokuwa. Kwa hiyo tenga siku maalum ya kwamba leo juma ngapi? Let's say leo Jumamosi, nakupa mfano. Amua ya kwamba kuanzia siku fulani, labda Jumatano, naanza mchakato wa kuacha huu uraibu, wa kuvunja huu uraibu. Zingatia, sijasema ya kwamba Jumatano navunja uraibu. Unaanza nini? Mchakato wa kuvunja uraibu, kwa sababu utaratibu wa kuvunja sio wa siku moja. Kwa hiyo unakaa siku zilizobaki ukijiandaa kisaikolojia ya kwamba inapofikia Jumatano naanza rasmi huu mchakato, unajiandaa kiakili. Kwa hiyo usitake kuvunja uraibu kwa siku moja, punguza taratibu, hatua kwa hatua hadi utakapofikia ushindi. Hatua ya tatu, badili mazingira yako. Kuna yale mazingira ambayo kwa asilimia kubwa yamekutengenezea wepesi wa kuendelea kufanya hicho kitu ambacho umekuwa mraibu kwacho. Tafuta namna ya kubadili hayo mazingira. Ondoa vyote ambavyo vinaweza kukukumbusha kitu ambacho umekuwa mraibu kwacho. Viondoe ambavyo vinaweza vikakurudisha. Ikiwa ulikuwa kwenye uraibu wa bia, hakikisha unakaa mbali hata na kifuniko cha bia, chupa, si opener. Kwa hiyo epuka mazingira ya huo uraibu wako. Hiyo ni hatua ya tatu. Jambo la nne, tafuta mbadala wa uraibu wako. Tafuta mbadala wa uraibu wako. Yaani unaposema kwamba naacha uraibu wa kitu fulani, unaposema unaacha, kumbuka ule uraibu unapoondoka, kuna gepu linabaki pale, kuna nafasi inabaki wazi pale. Ile nafasi kama haitazibwa na kitu kingine, na kuhakikishia una muda mfupi sana wa kudumu kwenye hali hiyo, na lile gepu lililoliacha pale litakulazimisha kurudi tena kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo hakikisha unapata mbadala wa kwenda kuziba lile gepu. Nashukuru sana, naendelea kupewa ishara kwamba muda umeisha. Nimebakiza pointi mbili tunakwenda kumaliza. Mwinjilisti, unaweza kuwa unajiandaa kabisa. Kwa hiyo tafuta mbadala. Unaweza ukaamua iweza kuwa na matembezi au kuzungumza na marafiki na kutafuta shughuli nyingine ambazo zinaweza zikakufanya uwe busy zaidi kwa wakati huo unapojisikia kufanya hicho kitu. Lakini pia unaweza kuingia kwenye hali ya kusoma vitabu pamoja na kufanya mazoezi, inaweza ikakusaidia zaidi. Jambo la tano, rejea majaribio yako ya kuvunja au kushinda uraibu ya nyuma. Naamini unapoamua kwamba sasa nataka nivunje uraibu, sio kwamba ndo mara ya kwanza. Najua umepambana vya kutosha huko nyuma. Sasa rejea kwenye yale majaribu, ni wapi nilifanikiwa, ni wapi nilifeli. Pale ambapo ulifanikiwa, songa mbele. Pale ambapo ulifeli, pakamate vizuri na tafuta namna nyingine ya kuweza kuvuka kwenye ile eneo ambalo ulishindwa. Kwa hiyo rejea majaribio yako ya mwanzo, nini kilikufelisha na nini ulifaulu. Zingatia vyote, kizuri kiendeleze na kilichokufelisha fanya mabadiliko. Jambo la mwisho, wajulishe watu kama inawezekana, wajulishe marafiki kama inawezekana, wajue ya kwamba ulikuwa mraibu wa kitu fulani na sasa umeanza rasmi mchakato wa kuacha hicho kitu, ili isije ikafika wakati wakakuingiza kwenye changamoto na kukuangusha tena kwenye ule uraibu ambao umekutesa kwa muda mrefu sana. Lakini Biblia inaendelea kututia moyo. Yeremia 31:27 anasema, tazama mimi ni Mungu wako, je, kuna jambo lolote nisiloliweza? Kimsingi kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Azimia mwenyewe, simama na Mungu.
Atakusaidia uweze kushinda. Luka 18:27 anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Amini, azimia. Lililokushinda wewe, ukikaa vizuri na Mungu mkayajenga vizuri, ushindi ni hakika. Nina imani mna maswali ya kutosha. Nilitaja namba tunaweza tukaulizana, lakini leo ni siku ya mwisho na naamini hatuna muda mwingine tena wa kukutana hapa kwa ajili ya kujifunza hivi vitu. Lakini uzuri somo liko YouTube, utalikuta. Unaweza ukaandika maswali yako huko tukajibizana kwenye comment, au ukanifuata inbox tukashauriana kwa uzuri zaidi, mambo yaende sawa. Wote tupo kwa ajili ya kujenga. Mungu awabariki sana. Niwatakie miisho mema ya hii mikutano. Tuombe. Asante Baba Muumbaji Mfalme, asante kwa haya machache ambayo umetukumbusha kwa siku ya leo. Wapo wengi wanaoteseka na changamoto mbalimbali za uraibu. Muumbaji Mfalme, wamepambana kwa sehemu yao, wamepambana kwa zamu zao, lakini jitihada zao zimeishia kwenye utupu. Masaa haya ninawakabidhi mikononi mwako wote wanaoteseka na uraibu, kila mtu kwa namna yake. Nenda kasimame upande wao, nenda kawatetee, nenda kawashauri na kusimama pamoja nao hata utakapohakikisha ushindi katika maisha yao. Nasema asante kwa sababu ni imani yangu ya kwamba utadumu kuwaongoza watoto wako katika njia iliyo salama zaidi kwa maisha yao. Naomba haya nikiamini kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amina.